Zima Wakenya walikuwa wanaona kwamba Raila Odinga na mrengo wenye ilikuwa inaongozwa na naibu wa rais na Rais Kenyatta ingeleta shida nyumbani, ingeleta shida Kenya hii. Ndio wakaenda wakakuwa na ile handshake, kusalamiana ili Kenya iendelee kiuchumi na kwa maendeleo zingine. Lakini hapo katikati ni kwamba walibadilisha, ikawa kubadilisha katiba, kubadilisha vitu ambavyo havingekuwa ama havingekuwa kwa katika ile handshake yenye waliwekana. Alafu hapo sasa ndio wakaisahau kwamba hapa sehemu ama Kenya kwa ujumla walikuwa na zile sera ambazo naibu wa rais mwenyewe ikiongozwa na rais, ile agenda ya Big Four ikaanza kuachwa kando. So hata ukienda kuangalia katika sehemu hii na tukiangazia chama ya naibu wa rais ya UDA na Kenya Kwanza, sasa sera na mambo ambayo wanakuja kutekelezea wananchi ndio inavutia watu waende kwa chama. Tukisema sasa chama, chama si chama kama aina ile mwongozo ambao inahitaji iletee watu vitu fulani. Ukiangalia katika hii bottom up approach ama hii approach yenye naibu wa rais ametoa, hali ya kiuchumi ya Marekani pale. Mimi mwenyewe nimeishi pale Marekani zaidi ya miaka 15. Ninajua mwongozo ama hiyo hali ya kiuchumi yenye anahitaji ailete Kenya hii. Na akienda kuunda serikali hii mwezi wa 8, hayo ndio vitu ambayo anahitaji atekelezee Wakenya. Na Wakenya wakienda kupiga kura wataangalia ni nini hicho unaenda kutufanyia, ni nini unaenda kufanyia raia ama mwananchi wa kawaida, ni nini utamfanyia mtu mwenye ako chini kuliko mwenye ako pale juu. Ndio unaona sasa ukikuja katika sehemu hii, mimi mwenyewe natoka katika sehemu ya Marakwet West na nimezunguka vijiji, kijiji kwa kijiji, vitongoji vya kitongoji, hakuna penye sijafika. Pia katika hii Uasin Gishu huwa nakuwa watu wanaangalia ni nini watatufanyia kama wakulima, ni nini watatufanyia kama wafugaji, ni nini utatufanyia kutujengea barabara, kuhakikisha hayo yote yametimika. Hiyo ndio inatufanya sisi kama Wakalenjin, ama ukiangalia saizi Kenya yote ina